Mungu anafanyaje? Anakitaji. Anaulilia ule mji wa Yerusalemu, anasema mji wa Yerusalemu umekuwa unaua manabii. Anapotaka kukusanya wanaye wao anawatawanya. Kwa hiyo anakuwa na wito, kwa sababu ndio wito alikuwa nao yeye, ndio wito alioitiwa kutoka mbinguni kuja duniani, kukusanya wanadamu waliofanyeje? Waliopotea, waliotawanyika. Kwa sababu hapo anafika anaanza kuangalia. Ndio maana tunasema alikuwa na huo mzigo, alikuwa anajitathmini, anasema sasa kama nimekuja kukusanya wanadamu, lakini huyu Yerusalemu yeye anatawanya, nifanyeje? Analia, anaulilia mji wa Yerusalemu, analilia watu wa Yerusalemu, kwa sababu ulikuwa ndio mzigo alikuwa nao yeye ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ndio mzigo alikuwa unamuumiza, kwa sababu ndio uliosababisha akashuka kutoka mbinguni kuja duniani. Baada ya Adamu wa kwanza kufanya maasi, tukatengana na Mungu, anakuja sasa Mungu anataka kupatanisha kati ya mwanadamu na Mungu. Anaangalia, anajiuliza, ni mtume nani duniani atakayeenda kuokoa wanadamu? Wanasema mbingu ikakaa kimya, lakini Yesu akasema niko hapa, nitume mimi. Anafika duniani, anakuta ule mji ambao ulikuwa unategemewa ndio unafanya maasi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unasikia anasema, analilia, anasema Yerusalemu, Yerusalemu, mara ngapi unaua manabii? Alikuwa na mzigo ndani yake. Kwa hiyo ule mzigo ndio ulikuwa umebeba wito wake wa kuja kuokoa wanadamu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe unapokuwa na mzigo fulani ndani yako, huo unabeba wito wako. Ndio unaenda kubeba wito ambao unatakiwa ufanyike. Ndio unaenda kubeba wito ambao Mungu amekuita uje ufanye. Kwa hiyo usianze kusema unasikia mzigo, unasema basi, huyu naye shetani. Kuna wengine unasikia unasema toka shetani, acha. Toka shetani, acha. Sio shetani. Mungu kuna kitu anataka ukifanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini nikutolee mfano mdogo tu. Unaweza ukawa kuna kitu kinataka kitendeke. Bwana kupitia wewe akatamani akakuonyesha. Akakuonyesha Bwana kuna kitu kitafanyika sehemu fulani. Amekupa huo mzigo ili uombee uepushe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unapoona unaamua kukaa kimya, unasema labda ni ndoto tu. Sio ndoto. Labda Mungu anakuita uwe mwonaji wa vitu ambavyo vinakuja mbele, au mwonaji wa kanisa. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye ukikaa hapa Mungu anakuonyesha vitu vyote vilivyoko hapa, na wewe unasaidia kanisa kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoona vitu, unaposikia mzigo, usiache kumwombea au usiache kufanya. Aingia magotini pa Bwana, mwambie Bwana, Bwana sikia hivi, nionyeshe ni nini. Kwa hiyo utasikia Mungu anakuambia nini, anakupa maelekezo gani. Anaposikia huo wito, unajua kumbe wito wangu ulikuwa ni hapa, nifanye 1 2 3 ili niweze kuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo umesoma maandiko cha sita. Cha sita anasema yafahamu mazingira yako. Fahamu mazingira yako unayokaa. Bwana Yesu asifiwe. Yafahamu mazingira yako. Anasema kazi, mme, watoto, umri, mke ni muhimu katika maisha yako yetu. Hayawezi kutufanya tushindwe kumtumikia Mungu, na pia wito wetu hauwezi kutufanya kusahau na kuacha majukumu yetu kwa wazazi wake, waume au watoto au walezi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanaogopa, wanasema jamani, mimi nikiwa na wito hapa wazazi wangu mimi sitakuwa nafanyia hivi, sitakuwa nafanya. Wito hauwezi wa kutenganisha na wazazi wako. Wito hauwezi wa kutenganisha na familia yako. Wito wa Mungu unaenda kukuimarisha wewe na kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa unaifanya kazi ya Mungu ndipo unapoenda kuinua familia yako pia, kwa sababu unaiwekea ulinzi. Mungu anaweka ulinzi juu ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yatazame mazingira yako wewe yako vipi? Yawekini hayo mazingira yanaweza kusababisha wewe kukubali wito au kukataa wito. Sasa usikukatae wito kwa sababu ya mazingira unayoishi. Neno la Mungu linasema ni kitu gani kitanitenga mimi na Mungu wangu? Je, ni njaa? Je, ni mke? Je, ni watoto? Au je, ni nani anaweza kanitenga na Mungu wangu? Kwa hiyo mazingira yako yasiwe chanzo cha kukufanya wewe ushindwe kutumikia wito wako. Bwana Yesu asifiwe. Ushindwe kufikia lengo la wito wako. Lazima ukae ujue kumbe napokuwa na familia lakini wito pia inahitaji na kuwa nao na nafanya kazi. Ingekuwa ni hivyo hata wachungaji wangekataa, kwa sababu na wao na familia zao. Kuna historia zingine unaweza kuzipata mchungaji akwambia mimi nilivyoitwa kwenye uchungaji wazazi wangu walikataa. Mimi nakwambia nilivyookoka tu mimi, Yaani wazazi wangu wote walinikataa wakasema kwanza leo sio mtoto wetu. Lakini baada ya kuingia hapa, sasa hivi mimi ndo naaminika. Yaani mimi nisipoonekana wale wanajiuliza mbona uko wapi? Kwa sababu gani? Nilikubali wito la Mungu akatengeneza mazingira ya kunipatanisha na wazazi wangu, ya kunipatanisha na familia yangu. Ni kwa sababu alikubali wito, akaitikia wito, akafanya wito na anaishi kwenye wito. Ndio maana Bwana akaamua na yeye kutengeneza kwenye familia yake. Siku zote tunasema Mungu, unapofanya la Mungu, Mungu anafanya la kwako wewe. Haleluya. Unapoifanya kazi ya Mungu, Mungu anafanya kazi yako wewe. Kwa hiyo watu wa Mungu, usiogope. Ninakutia moyo tena, usiogope. Usiseme kwamba mimi huu wito hapana au siwezi. Huo wito upo kwa ajili yako wewe. Huo wito upo kwa ajili ya kutenda kazi wewe. Ukisoma Marko 10:29 mpaka 30 na Timotheo wa kwanza 5 mpaka 8. Utasoma pia ukipata muda nyumbani, kwa sababu tuendende haraka ili tumalize, kwa sababu muda sio rafiki sana. Cha saba ambacho kinaweza kukusaidia kutambua wito ndani yako ni nini? Maombi. Muombe Mungu akupeleke mahali ambapo utamtumikia kwa ukamilifu kwa utukufu wake. Ukishatambua wito wako uko wapi, muombe Mungu, mwambie Mungu, nipeleke sehemu ambayo nitakutumikia wewe kwa urahisi na katika neema ambayo unatakiwa. Anasema hivi, Mungu ndiye anayejua unafaa zaidi ukiwa kwenye huduma gani. Muombe Mungu akupeleke pale unapodhani unafaa wewe. Ndio maana nikasema unapokuwa unajua una huduma fulani, Mungu anapokuja anapokuita anakupeleka kwenye huduma hiyo hiyo anaiona unafaa kuifanya. Kwa hiyo hata wewe unaposikia kuna wito, kama gotini pa Bwana, muite Mungu, mwambie Mungu, mimi najisikia mimi ni mwinjilisti. Kwa hiyo huu wito uje kwenye uinjilisti, huu mzigo uje kwenye uinjilisti, nikaifanye kazi ya uinjilisti mtaani, kwa mtaa kwa mtaa. Yaani mtaa huu watambue kwamba upo, napoingia wakakuone wewe, napofanya hichi wakakuone wewe. Kwa hiyo unakuwa unapita mtaa kwa mtaa, kwa sababu kuna mzigo huko ndani yako ambao unaenda kumtambulisha Bwana, ambao unaenda kusababisha Mungu ajue ya kwamba wewe ni mtu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana tunasema tambua, muombe Mungu akuweke katika eneo ambalo unaona ni sahihi, utatumika kwa uhuru bila kuwa na vipingamizi vyovyote, ambao utaipata katika Mathayo 9:38a. Ukisoma hapo utajua ni Mungu atakupeleka katika sehemu ipi. Na cha nane, jambo la nane anasema usidharau ibada na mikutano ya kumwabudu nani? Mungu. Unapokuwa unahudhuria mikutano, unapokuwa unahudhuria ibada, hapo unaweza ukajua pia wito wako uko wapi, au ukajua una wito gani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema wakati Paulo alipokuwa, wakati wa Paulo, Mungu aliwachagua watu wakamtumikia kwenye injili wakiwa kwenye ibada ya pamoja. Unaona, walipokuwa kwenye ibada ya pamoja kama tulivyo hivi, unaposikiliza neno la Mungu, Mungu ndipo akatuma ujumbe kwamba kuna watu wanahitaji watengwe kwa ajili ya kazi maalum. Hapo ukisoma katika Matendo 13:2, naomba unisomee kwa sababu kuna swali niliwaachia ili mlipate. Ni swali gani hilo? Ni nani Paulo alikuwa Barnaba na nani? Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 13:2 anasemaje? Aliyefika tusomee. Ndio. Amina.
Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga,
Ndio. Ndio.
Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli.
Ndio. Nitengeni Barnaba na nani?
Na Sauli.
Ili wakaifanyeje?
Kwa kazi ile niliyowaitia.
Kwa kazi ile niliyowaitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fikia hapo hapo mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunaona unapokuwa mwenye mikusanyiko au mnapokuwa kwenye ibada za kumsifu Bwana, Bwana anaweza akasema na mtu kwa ajili ya wito wako wewe. Yamkini Barnaba na Sauli hawakujua kuna kazi ya kuifanya, lakini baada ya kuhudhuria kwenye kusanyiko ndio Roho Mtakatifu anashuka na waambia, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi maalum. Kwa hiyo na wewe unapokuwa mnakutana mahali hivi, tunakutanika mahali hivi, wanaomba, kuna wito, kuna Roho Bwana atasema na wewe, labda wewe unatakiwa uende sehemu fulani ukaifanye kazi yangu. Kwa hiyo hapo ndipo unaanza kujitambua, kumbe na mimi natakiwa niende sehemu fulani kaifanye kazi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo wito unaweza ukautambua pia kwa staili hiyo. Mungu anasema, Roho anashuka anasema. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunasema tunapokuwa kwenye maombi, Roho anaposhuka, Mungu anasema na sisi.
Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa kwenye maombi umezama zaidi, Roho wa Bwana anasema na nani? Na wewe. Kwa hiyo Roho wa Bwana akisema na wewe, atakupa direction kwamba labda mwanangu, wewe nataka ukanitumikie, nataka ukawe mwimbaji, nataka ukawe mwinjilisti, nataka ukawe shemasi, nataka ukawe mtu wa design hii, kwa sababu umezama na Roho wa Bwana anazungumza na wewe. Kwa hiyo ndio maana anasema usikose ibada za makusanyiko ambayo ni ya kumwabudu Bwana na maombi katika ibada za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kumbe unapokuwa kwenye ibada unaweza ukatambua pia wito wako ni upi. Kwa hiyo hawa siku hiyo wakatambua kumbe kuna kazi maalum ambayo Bwana amefanyeje? Ametuita tukaifanye. Kwa hiyo wakaamua wawatenge kwa ajili ya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tisa anasema hivi, wasikilizeni kwa unyenyekevu watumishi wa Mungu ulio nao. Mahali hapa tuna mchungaji, mahali hapa tuna mama mchungaji, mahali hapa tuna wazee wa kanisa. Ni wazee ambao wamepakwa mafuta na Bwana kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapowasikiliza hawa watu, kuna kitu ambacho Bwana atasema nao. Leo hii mchungaji anaweza kaambiwa na Mungu, Roho wa Bwana kamwambie mtu fulani akanitumikie. Kama unamsikiliza anapokuambia, unajua kumbe mchungaji ametumiwa na Mungu ili mimi nikafanyeje? Nikatumikie. Usikatae. Juzi nilivyoanza huduma nikasemaje? Kuna watu wanakutaga wanalalamika. Wanasema mbona mchungaji anakuwa anachagua, anamuona fulani fulani tu kila siku fulani. So, sio kwamba mchungaji anaposimama madhabahuni anakuwa ni mwakilishi wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye anasema naye, nataka mtu fulani alifanyie kitu fulani. Akimfuata usiseme mchungaji mbona anapendelea. Hapana, sio yeye. Kuna Roho wa Bwana ameona kuna kitu sehemu, ndio maana akamwagiza akakifanye. Ndio maana akamwagiza akamwambie ili huyu aliambiwa akafanyeje? Akatekeleze. Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe hata hawa watu tuwatii. Ila kuna kasumba ya watu, yaani anakuja kanisani anakuja kumchunguza mchungaji amekaaje. Mchungaji naye kila siku yuko hivi, mara yuko hivi. Bwana mtumishi mwenzangu, unajipalia makaa ya mawe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu waliowekwa madhabahuni wana mafuta yao, wanatakiwa waheshimiwe kama vile unavyoheshimu baba yako na mama yako. Hawa ndio baba yako na mama yako wa nini? Wa kiroho. Hawa ndio wanakulea wewe. Unapoingia hapa, hawa ndio wazazi wako, ndio wazazi wetu tunaowaangalia, wanaotushauri vitu vya kiroho, wanaotufundisha maisha ya kiroho. Hawa ndio wanakupa mwongozo wa kufika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inabidi uwaheshimu. Hao ndio wanaweza kutambua wito wako ni upi ulionao. Unajua naweza nikakaa hivi, nikawa labda nahubiri hivi lakini sijitambue. Lakini mchungaji wangu akiniangalia anajua huyu mwanangu huyu labda ni mwinjilisti mzuri. Kwa hiyo wito wake hapa anakuambia kabisa, wewe muda si mrefu utaitwa, utakuwa mchungaji. Au muda si mrefu wewe utakuwa ni mwinjilisti mkubwa wa mataifa. Kwa sababu yeye anaona mbali zaidi yako wewe. Ndio maana Biblia inatuambia tuwaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwaheshimu wakubwa walioko juu yetu ambao wako madhabahuni pa Bwana, wamepakwa mafuta kwa ajili ya kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wasikilizeni na kuwanyenyekea. Tusomee Timotheo wa pili 1:6 mpaka 7 tusikie anasemaje. Timotheo wa pili mstari wa kwanza mpaka Timotheo wa pili 1 mstari wa 6 mpaka wa 7. Anafika tusomee tuone. Amina. Ndio. Wa 6. Ndio. Ndio.
Mungu inasema.
Amina.
Kwa sababu hiyo
ndio
nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako.
ndio ndio Amina.
Kwa kuwekewa mikono yangu.
Ndio.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ichochee karama yako kwa kuwekea mikono nani? Atakayekuwekea mikono sio Mungu atashuka kuwekea mikono, hapana. Atakayekuwekea mikono ni yule aliyemchagua kusimama katika madhabahu yake, ambaye ni mchungaji wa mahali hapa, ambaye ni mama mchungaji, ambaye ni wazee wa kanisa, ambao wameruhusiwa, wamepakwa mafuta maalum kwa ajili ya kukuwekea wewe mikono. Na ndio maana unashauriwa kwamba usiwe mkubali kuwekewa tu mikono. Kuna watu ambao wapo special kwa ajili ya kukuwekea wewe nini? Mikono. Kwa hiyo ndio maana tunasema tuwa nini? Tuwaheshimu. Kwa hiyo Anapokuwekea mkono ni sawa sawa na Mungu amefanyeje? Amekuja kukuwekea mikono. Kwa hiyo unapoichochea karama yako, Mungu anapokuwekea mikono, mtumishi wa Mungu anapokuwekea mikono, anakuwa amejitambulisha kama Mungu. Na ndio maana tunaona hata kipindi Sauli amefanya maasi, anapishana na Mungu, Mungu anamtuma Samueli akamchague Daudi kuwa mfalme wa Israeli. Alimtuma Daudi nani Samueli akamwekee mafuta nani? Daudi, kama amwakilishe, yani Samueli anamwakilisha nani? Anamwakilisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata hao waliokaa hapa mbele uwaheshimu. Usiwaone kwamba huyu si ni fulani tunafahamiana tunakaa. Anapokaa hapa anamwakilisha Mungu, anawakilisha roho wa Bwana, anawakilisha ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo kama unatafuta ufalme wa Mungu, hawa ndio wanakupa njia. Bwana Yesu asifiwe. Wanapokufundisha neno la Mungu wanakuelekeza unatakiwa upite hapa. Wanapokufundisha, wanapokukanya, unatakiwa aachane na dhambi, acha kukaa hivi, acha kukaa hivi. Hao ndio wanakupa direction ya kwenda kwa nani? Kwa Mungu, kwa sababu Mungu anahitaji watu walio wanyofu. Sasa kama sio mnyofu hauwezi ukafika. Na atakayesimamia hilo ni nani? Ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana nasema tuwaheshimu. Cha 10 na cha mwisho, kwa sababu muda wangu na wenyewe pia umeisha, tumalizie hapa ili tuingie kwenye maombi. Mungu atusaidie. Cha 10 na cha mwisho anasema hivi: jitoe kwa hali zote kwa ujumla kwa Yesu. Jitoe kwa hali yote na ujumla kwa nani? Kwa Yesu. Unapojitoa kwa Yesu, Mungu anaweka kitu ndani yako. Mungu anajua hata nikiweka wito ndani ya huyu mtu ataufanyia kazi, kwa sababu anajitoa, kwa sababu ananitumikia, ananipenda, anataka nifanye, kila anachomwambia anafanya. Kwa hiyo Mungu anaonyesha jambo ndani yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, mtu wa aina hii anayejitoa kikamilifu kwa Mungu ndiye ambaye Mungu humtumia kwa makusudi makuu. Kujitoa nusu kwa nusu kwa nusu hautakuwezesha kumpata Yesu kwa ukamilifu, na huu hautaweza kumtumikia Mungu bila kuwa naye kwa asilimia zote. Toa maisha yako na kila ulichonacho kwa ajili ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unamtumikia Mungu, usitumike Mungu nusu kwa nusu. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye kwamba hapa nipo kwa Yesu, hapa nipo kwa shetani. Wewe kama unatumika, tumika mazima. Mwambie Yesu, nimekubali kuja kwako, nataka nikujue wewe. Na siku zote tunasema hivi, ili uifanye kazi ya mtu lazima uwe unamjua vizuri, lazima ukae naye ujue. Kumbe Bwana, unapomjua Mungu unajua sifa zake, unajua anachokitenda, unajua anamfanya nini, unakuwa na urahisi wa kutumika mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Bila kujua mtu huwezi ukamwelezea. Bila kumjua Mungu vizuri huwezi ukamwelezea. Huwezi ukapata ujasiri wa kusimama mahali ukajielezea vizuri, kwa sababu humjui. Na Biblia inasema hivi, Mungu anasema hataki watu wenye uvuguvugu, anataka kama ni moto uwe moto, kama ni baridi uwe baridi. Wale wa uvuguvugu anafanyeje? Anawatema. Kwa hiyo hata wewe mtu wa Mungu unaposema kama unataka ujue kwamba una wito, simama kwa Yesu vizuri, usisimame nusu nusu. Fanya kazi kikamilifu, jitoe. Haleluya. Yaani jitoe kikamilifu. Unaposikia kwamba tunataka tuifanye kazi ya Mungu, usianze kujirudi nyuma sema ili kanisa nalo lina michango, ili kanisa nalo linafukua. Hiyo sio kazi. Hiyo kazi ya Mungu haitaenda. Siku zote kazi ya Mungu inakuhitaji wewe na mali zako pia ili songe mbele. Haleluya. Bila kusimama wewe, kazi ya Mungu haiwezi kaenda. Biblia inasemaje? Injili itafikaje bila kupelekwa? Itapelekwaje? Lazima wewe na huyu na huyu tushikamane tuipeleke injili. Tuipelekaje? Unaposikia kwamba tunataka tujenge kanisa, tushikamane kwa pamoja. Sio kwamba unaposikia unataka kujenga kanisa, wewe ndio wa kwanza kusema michango imezidi, ngoja nihame kanisa. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Hakuna kanisa lisilokuwa na michango. Halo? Hakuna kanisa lisilokuwa, labda hilo la mitume na manabii. Wanajua wanapotoa pesa. Lakini kwa kazi ya Mungu yoyote.
Porini yanatakiwa kusanywa yaletwe ghalani. Nikasikia pasta anasema hivi, mimi ndimi mzabibu wa kweli na ni mti na mti usiozaa nafanyeje? Unakatwa. Sasa kama mti usiozaa unakatwa, wewe uliokoka afu ufanye kazi ya Mungu utapruniwa. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uzae matunda. Unapokuwa kwa Bwana unatakiwa uzae nini? Matunda. Usipozaa matunda, Bwana atakupuruni. Kipindi kile cha corona nikasikia mtu mmoja anasema, ujue msianze kuhuzunika corona corona. Huu ni mpango wa Mungu, anataka pruni watu ambao hawana faida. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao walikuwa hawana faida walipruniwa sana. Na ukifuatilia sana kuna watu waliokufa sana na corona walikuwa kule Italia. Na pale Italia kuna nani moja ilitokea scenario moja kwamba ndio walianzisha ndoa za jinsia moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akaona hawa watu hawana faida, nimewaleta ile hawataki kunitumikia, akaamua kuwapuruni. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe usije ukawa miongoni mwa kupuruniwa. Je, nikasema hivi, jamaa, tunapoingia humu tusiwe watu wa kupasha viti joto, tuwe watu wa kutumika mbele za nani? Za Mungu. Usiseme nimeshaokolewa basi mimi naenda kukaa nasikiliza neno naondoka. Unapoingia na wewe tafuta sehemu gani unaweza ukafanya. Haleluya. Haleluya. Unapoingia ndani ya Bwana tafuta na wewe sehemu gani unaweza kufanyaje? Ukafanya. Nikisimama hapa na mimi Mungu atajitwalia utukufu. Usio tu mtu ambaye kuna wengine tushazoea tunakuwa kama yani waheshimiwa. Unakuja unakuta ameshakuandalia kitu unakaa, wakimaliza unaondoka unakiacha hivyo hivyo, hujui unatoaje, hujui unakusanyaje, unakuja unakuta ameshakufanyia usafi. Hapana, mtu wa Mungu, usiwe hivyo. Na wewe kubali kutumika mbele za nani? Za Mungu. Njoo kanisani, fanya usafi, weka viti, unapoondoka na wewe kusanya, na wewe uonekane, Mungu aone, aha, kuna mtu sehemu fulani anafanyaje. Usiwe mtu wa kuingia. Hata mchungaji mwenyewe akija anafagia. Sasa wewe ni nani? Ndio maana nasema jitoe kwa nani? Kwa Bwana. Unapojitoa kwa Bwana, Bwana ataonyesha una wito gani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaambie kitu kimoja. Semina hii imekuja kukufanya wewe ujue unatakiwa utumike katika sehemu gani. Unaposikia neno hili ujue kumbe aha, wito sio wachungaji tu, kumbe hata sisi tuna wito. Uanze kumlilia Mungu, Mungu akuonyeshe ni sehemu gani unatakiwa ufanyeje, utumike. Na siku ya leo tutaomba maombi maalum ambayo Bwana afanye kitu juu yako. Tunahitaji kuona saa maombi tukifika hapa watu wote wanasema tuna wito, tuna wito, tuna wito. Hiyo ndio kusudi kuu la Bwana kutuacha. Na ndio maana Yesu anasema kipindi anaondoka na waga wanafunzi wake, anasema nataka naondoka, lakini kaisubirieni ahadi ya Baba ambaye aliwaahidi, kakaeni Yerusalemu, ambapo ahadi ya Baba itakapokuja mtaenda kuwa mashahidi wangu. Haleluya. Kwanza nawaambia mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza na kuwafundisha yote niliyowaamuru nyinyi kufanyeje? Kuyatenda. Baadaye anakuja nawaambia kakaeni Yerusalemu, mwisubiri ahadi ya Baba itakapokuja kwenu, nanyi mtakuwa mashahidi mbele ya Yerusalemu. Na ndio maana nawaambia unapokuwa na wito lazima nguvu ya Bwana itakuwa katikati yako. Kwa hiyo natamani kuona watu wa maombi wanasema sisi na mimi nina wito, huyu anasema na wito, kila mmoja anakuwa na wito, na Bwana aachilie nguvu ya ajabu, Bwana aachilie utisho wa ajabu juu ya maisha yako, ili ukatumike kwa Bwana, ili ukamtendee Bwana kazi, hata wale ambao walikuwa wakudharau wakajua kwamba wewe haujawa hivi hivi, bali kuna kitu kimo ndani yako. Kuna wasaa unakaa mtu anakuchunguza sema huyu naye yuko hivi. Kuna mmoja alisema hivi, usimdharau mlokole. Mlokole leo utamkuta yuko hivi, kesho utamkuta yuko hivyo, kwa sababu ana Mungu ndani yake. Na anapokuwa na Mungu ndani yake anaweza kabadilika muda wote ule ambao ulikuwa utarajii. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana kwamba mtu wa Mungu, simama sasa ujue kwamba ninataka nimtumikie nani? Mungu. Ninapomtumikia Mungu kuna thawabu ambayo nitaipata. Kuna mama mmoja tulikuwa tunasali naye, alikuwa anasali pale kanisani. Alikuwa ni mama anapika chapati tu. Kazi yake ilikuwa ni kupika chapati. Watu wanamdharau. Alikuwa anakuja analia madhabahuni, analia, naomba, naomba. Ni mama mtu mzima. Analia, naomba, analia. Watu wanamdharau. Mchungaji akisimama anatia watu moyo, wewe usimdharau mtu hivi na hivi. Siku ya siku ni mama, kuna mabinti wapo kanisani wazuri, lakini anakuja kuchumbiwa na askofu. Mama alikuwa anapika chapati, anachumbiwa na askofu wa KLPT.
Bwana Yesu asifiwe. Amekaa hajamaliza, ameolewa, ameenda. Siku hiyo anarudi, alikuwa anapika chapati, anatembea kwa miguu. Siku hiyo anarudi, amekaa kwenye vieti, anaendeshwa. Kwa hiyo ndio maana tunawaambia hivi, mtu wa Mungu, unapokuwa na Mungu ndani yako, huwezi ukawa hivi hivi kila siku, ili mradi tu ukae kwenye mpango wa Mungu na Mungu akutumie. Ndio maana tunasema jitoe kwa nani? Kwa Mungu. Tumika kwa Mungu. Unapotumika kwa Mungu, Mungu hatakuacha. Leo atakuona unatembea kwa miguu, ila kesho atakukuta umekaa kwenye gari umetulia, kwa sababu Mungu ana makusudi na wewe. Wito ulioko ndani yako utaenda kukuvusha. Usiogope kwa sababu ya changamoto unazotaka kupitia, hapana. Usiogope kwa sababu unajua nikiitwa kuna vitu vitaenda kunisulubisha, hapana. Simama na Mungu. Mungu unaposimama naye atakutengenezea. Tunamuona Ayubu alipokuwa amesimama na Bwana, hata alipopitishwa kwenye majanga, akapitishwa kwenye majaribu, alisimama na baadaye Bwana alimuinua kwa kiwango cha tofauti zaidi. Kwa mtu wa Mungu, nikwambie tu, usiogope kilichoko ndani yako. Simama nacho, kitetee, kipiganie, kikue. Anza kuomba, anza kumlilia Mungu ili Mungu atende jambo juu ya maisha yako, ili Mungu atende jambo juu ya huo wito. Huo wito wako umebeba roho za watu. Bwana Yesu asifiwe. Wito ulionao umebeba roho za nani? Za watu. Wewe utakaposimama, mzinzi ataacha uzinzi. Wewe utakaposimama, changudoa ataacha changudoa. Wewe utakaposimama, mlevi ataacha ulevi. Wewe utakaposimama, yule anayejidunga madawa ya kulevya ataacha, kwa sababu wewe umemnenea vizuri na amesikiliza ujumbe wako wewe na ameamua kumkiri Yesu. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, siku ya leo natamani kuona watu ambao wana kiu, watu ambao wana shauku ya kutamani wajue wao wana mzigo gani ndani yao. Wanatamani kujua wao wanatakiwa watumike vipi kwa Bwana. Wanatamani kujua wao ni wapi Bwana ambapo anataka waweke. Natamani kuona watu ambao wananyenyekea magotini pa Bwana, wanakaa magotini pa Bwana. Mungu anasema ya kwamba watakaoniabudu kwa halisia ni watakaoabudu kwa roho, na kwa sababu mimi napatikana rohoni. Ili ukutane na Bwana, lazima uzame rohoni, lazima uzame kwenye kina cha roho. Hapo ndipo utakutana na Bwana, kwa sababu Bwana wetu ni roho na yeye atakuwa katikati ya roho. Unapozama ndani ya roho utakutana na Yesu, na unapokutana na Yesu yapo ambayo ataenda kuyatatua juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kuona watu ambao wamekuwa tayari. Natamani kuona watu ambao wana mzigo juu yao, wanajua ni nini ambacho wanakifanya, wanajua ni nini ambacho wanakitafuta. Hao ndio watu ambao Bwana anawahitaji siku ya leo. Tusiwe watu wa kukaa tu, tusiwe watu wa kusema ah, yamekwisha. Hapana, hapana ndugu zangu, kuna kitu ambacho kipo na sasa ni saa za mwisho. Hizo saa za mwisho tunahitaji tusimame wote, tuihubiri injili kote, tuitangaze neno la Mungu kote, tusimame tuambie watu ya kwamba Yesu yu karibu kurejea. Kama yu karibu kurejea, aache dhambi, waache dhambi waje kwa Bwana. Ni nani atakayesimama kama wewe wito wako unaukaa unautunza moyoni mwako? Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, mtu wa Mungu, simama kwa miguu yako. Natamani nione mtu mwenye kiu. Natamani nione mtu ambaye anahitaji Bwana mhudumie siku ya leo. Tumesema ya kwamba unapokuwa umejazwa Roho, Roho anakuongoza na kufanya ya kutenda. Na mtu yote mwenye wito Bwana anampa nguvu na uweza. Aliwaambia wanafunzi wake, nendeni Yerusalemu mkaisubirie ahadi ya Baba, na itakapokuja juu yenu nanyi mtakuwa mashahidi juu ya Yerusalemu. Na anahitaji hapa mwe mashahidi juu ya maeneo hili. Roho wa Bwana atakapokuja ndani yenu, mkawe mashahidi juu ya anga hili, mkawe mashahidi juu ya eneo hili, mkawe mashahidi wa Bwana hata ndani ya Kigamboni, hata nje ya mipaka ya Kigamboni, mkawe mashahidi, kwa sababu Roho yuko ndani, kwa sababu Roho anafanya kazi, kwa sababu Roho anatembea na nyinyi, kwa sababu kuna uwepo wa Bwana, kwa sababu kuna nguvu ya Bwana ambayo inakubeba wewe ili ufikie kusudi la Bwana. Asante Yesu. Asante Elishadai. Asante Mungu Elia. Nyosha mikono yako juu, mtu wa Mungu. Nyosha mikono yako juu. Tunaijua Bwana anaposema na mtu huwa anatekeleza kile alichokifanya. Rabo Sakaya anasema kuna watu ambao wako tayari wazame ndani ya kina cha Roho.
Anasema kuna watu ambao wako tayari wanataka wazame ndani, na anasema niko mahali hapa, nataka nihudumie kanisa lako. Ropo sakaya rikaya narabosa. Nyosha mikono yako juu, mtu wa Mungu, nyosha mikono yako juu. Unapokuwa unapotaka kwenda kwenye maombi, sahau yote uliokuwa.